Chama cha Mapinduzi CCM chaagiza halmashauri ya wilaya ya Moshi Vijijini kuwa wabunifu katika miradi ya kuwezesha kaya maskini, na wakati huo huo kuagiza uongozi wa halmashauri kusitisha kuhamisha mpango wa kuifanya zahanati ya Kahe Magharibi kuwa kituo cha afya baada ya kupokea malalamiko ya wananchi. Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ndugu Humphrey Polepole akiwa katika ziara ya kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2015-2020 wilaya ya Moshi Vijijini mkoa wa Kilimanjaro, ameagiza halmashauri ya wilaya ya Moshi Vijijini kuwa wabunifu katika miradi ya kuwezesha kaya maskini, na wakati huo huo kuagiza uongozi wa halmashauri kusitisha kuhamisha mpango wa kuifanya zahanati ya Kahe Magharibi kuwa kituo cha afya baada ya kupokea malalamiko ya wananchi. Katika ziara hiyo, ndugu Polepole ameambatana na viongozi wa chama na serikali wakiongozwa na ndugu Cyril Mushi, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Moshi Vijijini, ndugu Patrick Peter Boisafi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro, na ndugu Leonard Maufi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Moshi. Ndugu Polepole amesema kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM imeweka jitihada za kuondoa masikini kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi wa CCM mwaka 2015-2020 fungu la 56, ambapo limelenga wananchi wanaoishi kwenye kaya maskini waweze kuinuka na kujitegemea kiuchumi. Ndugu Polepole amesema nyenzo kubwa ya kuwezesha wananchi kujitegemea kiuchumi ni kuwa na miradi ya maendeleo yenye manufaa kwao na iliyosheheni ubunifu na mawazo chanya.
Ubunifu. Watu wa halmashauri mnasikia? Ubunifu. Mimi nawapeni changamoto. Hatuwezi kushindwa hapa kupata milioni 5 hawa wakaanzisha shamba la kuku hapa Ngasenyi. Na tutakuwa tumefanya kitu cha mfano cha kwanza. Tutakuwa tumefanya kitu cha mfano cha kwanza. Watu masikini pia wanaweza kuwa na hisa kwenye miradi mikubwa ya maendeleo. Tunaweka shamba la mfano hapa, kuku 2000. Unajua kuku wale 2000 ndani ya miezi miwili. Tunataka miradi inayonufaisha watu. Ndani ya miezi miwili kuku 2000 mara 7,000 unapata milioni 14. Wakiwa 2000 hapa, kila mnufaika wa TASAF ndani ya miezi miwili atapokea 157,000.
Nao wanufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii ya kunusuru kaya maskini wamesema fedha hizo wanazopata kutoka serikalini zinawasaidia sana na wameweza kukidhi mahitaji yao ya msingi.
Mimi nilifaidika kujenga nyumba room mbili, room moja nimemaliza, moja bado, na bado na msaada wa kuku 11. Kuku zinanisaidia hata kama nimekosa mafuta taa, nikiuza yai nimepata mafuta taa.
Chakula ilikuwa ni shida bana kazi. Mimi mwenyewe nabangaizaga huko nipate hela ya kula. Ile ilinisaidia sana. Baada ya kuweza kujiweka vizuri, kanunua kondoo wangu, kanunua mbuzi mume wangu nao wa kutosha. Kajenga kibanda changu cha kuku nikaweka bati tano. Kwa namwambia huyu baba yetu hapa alikotutoa ni kubwa. Kwa sababu sisi tayari tumeshatoka hatua moja tukaenda ya pili. Kufuli juu juu kabisa. Yaani ule ni jembe letu.
Ndugu Polepole amepokea malalamiko ya wananchi juu ya kusitishwa kwa mpango wa zahanati ya Kahe Magharibi kuwa kituo cha afya bila kushirikishwa kwa wananchi na kwa maslahi ya watu wachache. Ndugu Polepole amesema kuwa CCM ni chama cha watu kinachozingatia utu wa watu, usawa na haki. Hivyo swala la kusitisha mpango wa kuifanya zahanati ya Kahe Magharibi iliyopo katika kijiji cha Ngasinya inayohudumia vijiji 6 vya Kahe Magharibi kuwa kituo cha afya ni kinyume na imani ya CCM na kuelekeza halmashauri ya wilaya ya Moshi Vijijini kusitisha mpango huo.
Jambo lenu mimi nimelipokea, nimeliona lina mashiko, lina mashiko kama liko eneo hapa. Na mama amesema, ambaye ndio mtendaji hapa, anaomba hapa tupapandishe daraja kuwa kituo cha afya. Sasa kama huyu ndio mtaalamu hapa amesema kwa watu wengi tunaopata hapa na umbali wa kimaeneo na vijiji 6 tunahudumia hapa. Kata hii ina vijiji vingapi?
Sasa kama hapa wanahudumia vijiji 6, vilivyobaki viwili, inataka huo umesoma kuelewa hapa panabaki kubakia hapa. Kuhakikishia kituo hiki kitabaki hapa.
Huu ni mwendelezo wa ziara za ujenzi wa Chama cha Mapinduzi CCM na kukagua miradi inayotokana na ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2015 mwaka 2020.